Be a man. Be a man. Kuwa mwanaume. Sio hali ya kuwa mwanaume, agizo. Yaani kwamba kuwa mwanaume, be a man. Kwa wanaume wote waliomo humu ndani, nataka mpokee salamu zetu. Happy Father's Day. Wanaume, happy Father's Day. Kwa sababu hauna watoto huitikii. If you're not a dad, you're gonna be a dad sooner. Si ndio? I said happy Father's Day. Bwana asifiwe. I have been thinking kwamba tuna furahia nafasi ya kina baba kwenye maisha yetu, si ndio? Ndio maana tunatenga siku kama ya leo huko ulimwenguni inaitwa Father's Day. So kuna kina baba ambao ni akina baba kwa sababu tayari wana watoto na kuna akina baba wajao. So leo tuzungumze kidogo na wanaume. Na kwa nini tumeleta message ya wanaume kwenye ibada ambayo sio ya wanaume peke yao? Ni kwa sababu wanaume hawaishi peke yao. Kama ukitaka kujua baadhi ya mambo mengi tu ambayo tutaongea yanamhusu pia mwanamke. So usikae kana kwamba hii message ni ya wanaume. Kuna mtu amesikia be a man amefunika notebook yake. This is for everybody. Especially kwa sababu kesho utakuwa na watoto wa kiume pia, kama hauna tayari. Bwana asifiwe. Plus it's either umeolewa ama kesho utaolewa. Popote vile unahitaji kuelewa hiki ambacho tunataka tuseme leo. Sema tena, be a man, kuwa mwanaume. I want to bring to you mambo kadha leo, na swali ambalo ninakuletea ama jambo la kwanza ambalo nakuletea ni swali ambalo lipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Kama uko hapo sema amen. Some kwa pamoja, 2 3, twende. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia ama akamuuliza, uko wapi? Sidhani kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adamu, kwa sababu Mungu anaona kila kitu, si ndio? Swali ambalo Mungu anamuuliza Adamu ni kwa sababu anapomwangalia Adamu, japo kwa macho anaonekana bado yupo kwenye bustani ya Edeni, ila ni kama hayupo mahali ambapo Mungu alimtarajia kuwa. There is a place Mungu amemweka mwanaume kuwa. Kuna sehemu mwanaume amewekwa, kuna wajibu mwanaume amepewa, kuna nafasi mwanaume amepewa. Kila wakati mwanaume anapotoka kwenye hiyo nafasi yake na kupotelea kwingineko, hili swali aliloulizwa Adamu kwamba upo wapi, ni swali ambalo anaulizwa kila mwanaume. Upo wapi? Upo kwenye nafasi uliopandwa? Upo kwenye nafasi uliotarajiwa? Ama you have wandered from your place? Tukiacha wanaume ambao wamesimama kwenye nafasi zao na wanatimiza vizuri wajibu wao, tuna wanaume wengi tu ambao wamepotelea mbali na nafasi walizonazo. Ili swali ambalo Mungu anamuuliza Adamu, anasema Adamu uko wapi? Mwanaume uko wapi? Ni swali ambalo watoto wanauliza Adamu, baba uko wapi? Kwa sababu japo wanamjua baba yao, lakini ni kama vile hayupo kwenye maisha yao. Ni swali ambalo mke anamuuliza mume ambaye whether yuko naye au hayuko naye, lakini in a way ni kama hamuoni kwenye nafasi yake. It's like, where are you? Every time mwanaume anapokutwa hayuko kwenye nafasi yake, kuna maswali yanaulizwa. Yanaweza yasiwe kwa fomu ya swali hili kwamba upo wapi. Malalamiko ambayo wake wanatoa yanafunua kwamba waume zao wametoroka kwenye nafasi zao. Malalamiko ambayo watoto wanayo, maumivu ambayo watoto wanayo juu ya wazazi yanafunua kwamba wanaume wametoroka kwenye nafasi zao. So mwanaume uko wapi? Adamu uko wapi? Ni swali ambalo dunia inauliza kuhusu mwanaume. Tukiachana na wale ambao tayari wamesha left group ambao tulikuwa nao kama wanaume wenzetu, alafu hapo katikati wakabonyeza kitufe cha kuleft. And I think today we should talk a little bit about that. Kwa sababu hatuongei haya mambo, na kwa sababu hatuongei, sijui kanisa huwa tunakuwa na shida gani? Mambo makubwa yanatokea alafu hatuna time ya kuyaongelea. Issue za ushoga zimekuwa nyingi kiasi gani sasa hivi? Zimekuwa kubwa kiasi gani? Do you know how terrible that problem is? But we are not talking about it. Tunataka tuje tuongee kuhusu whatever we want to talk about. Dunia inapoteza mwelekeo, mambo yanaenda yasivyopaswa kuwa, kwa sababu kwa namna fulani mwanaume alipaswa kuwa wa aina fulani, alipaswa kusimama kwenye nafasi fulani, na amepotea, hayuko tena kwenye nafasi. So dunia na yenyewe ipo kwenye kilio hicho cha kusema, kwani wanaume wako wapi? Kwa sababu ni kama wanaume wangeamua kuchukua nafasi zao vizuri na kikamilifu, shida nyingi ambazo zinaendelea kwenye familia, kwenye jamii, kwenye taifa na ulimwengu mzima zisingekuwa na nguvu kiasi hicho.
Kwa kuna wanaume ambao wameamua kukata tamaa kuwa wanaume. Wameona shughuli ya kuwa mwanaume ni nzito sana. Yaani sio kwamba wamejigeuza jinsia, they are still men, lakini ndani yao wamekata tamaa ya kuwa wanaume. Wamepoteza ile passion ya kubaki kuwa wanaume, ile energy ya kuendelea kupambana, ile energy ya kuendelea kupush mambo. It is no more there, it is gone. So tunawaita wanaume kwa jinsi ya mwili, tunawaita wanaume kwa jinsi ya mionekano, lakini that thing inayomfanya mwanaume aamke asubuhi kama mwanaume, kwenda kuyakabili masuala ya maisha kama mwanaume, kuna watu wengi sana wameshaipoteza ndani yao. Wengine ni kwa sababu ya majeraha ambayo wamekutana nayo katikati ya kutimiza majukumu ya kuwa wanaume. Watu wa Mungu, kutimiza majukumu ya kuwa mwanaume kunahusisha majeraha mengi sana humo ndani, kunahusisha disappointments nyingi sana humo ndani, kunahusisha mambo mazito sana huko ndani. And sometimes kwa sababu ya mambo ambayo watu wanakutana nayo wanapokuwa katika harakati za kutimiza majukumu yao ya kiwanaume, wanafika okay, hii gharama ni kubwa kuliko tunavyoweza tukaimudu. You see, what I'm telling you ni kwamba kuna watu wamekata tamaa ya kuwa wanaume hata hawajui kama wamekata tamaa ya kuwa wanaume. Kuna watu wamekata tamaa ya kuwa waume. Yaani hatoki kwenye ndoa, yupo, ila alishaacha kuwa mume zamani sana. Hawadenounce watoto wake, ila alishaacha kuwa baba zamani sana. Yupo tu. There is a thing kule ndani inamfanya mwanaume kuona maisha kwa namna fulani, kuyakabili maisha kwa namna fulani. Kuna ile energy na sense of responsibility ambayo inakuwa ndani ya kila mwanaume. Matukio ya maisha yanaweza kwenda kula ile kitu yakaipukutisha, kwa anabaki ni mwanaume kwa namna ya kuonekana, ila huku ndani ashapoteza kila kitu. Mungu awalinde akina baba katika jina la Yesu. Mungu awalinde wanaume katika jina la Yesu. Kanisa la Bwana, haleluya. Mwanaume uko wapi? It's a question. Na sio swali tu ambalo wanadamu wanauliza wakitafuta wanaume zao wako wapi, kwa maana ya waume au wanaume kwa ujumla. Hili ni swali ambalo hata Mungu analiuliza. Ni kama vile pia mbingu zimekosa wanaume waliosimama kwenye nafasi zao. Wanaume ndani waseme katika jina la Yesu, nitakutwa mahali pangu, nitakutwa kwenye kituo changu cha uwajibikaji. Haleluya. May God revive all men. Na ninawaombea wanaume wote ambao wako mahali pa kukata tamaa ya kuwa wanaume, Mungu awasaidie wabaki. Bwana asifiwe. Nishaikutana na mtu anasema hivi, kwa sababu siwezi kujiua, kwa sababu najua kuwa kujiua ni dhambi. Eh? I can't kill myself kwa sababu najua nikifa naenda kusimama mbele za Mungu. So siwezi kujiua. Lakini pia siwezi kubadili jinsia yangu. Lakini pia siwezi kusema hii sio familia yangu. Huyu ni mke wangu na hao ni watoto wangu. So nabaki kuwa nilipo kama baba, kama mume, kwa sababu sina option. Lakini ningekuwa na namna ya kujidelete, nifutike kwenye maisha ya hawa watu au nitoke kwenye hiyo nafasi. Kama ningekuwa na namna, ningelipa gharama yote kutoka hapo. Huyo ni mtu ambaye akirudi nyumbani, watoto nyumbani wanahesabu tunaye baba, mke anahesabu tunaye ninaye mume. Ila yeye huku ndani watu wanakutana na vitu vya ajabu kwenye haya maisha. Alafu ndio huyo ambaye sasa akirudi nyumbani mke asijue kwamba huyu jamaa ana bato mambo makubwa kiasi gani. Maneno yasiyofaa, maneno magumu, maneno ya kushusha moyo, maneno ya kuvunja moyo. Mtu ambaye yuko mahali ambapo anatafuta namna kama ipo ya kujifuta kwenye ramani, baada anakutana na mtu ambaye anamsaidia kumfuta kwenye ramani ya wanaume. We talk of how hard it is to be a woman. Kelele ziko kila sehemu. Wanawake wanasema ni kwa sababu tu wanaume hawaelewi what it takes to be a woman. Have you thought of what it takes to be a man? Have you truly thought about that? Now, listen to me. To most of you, mambo ambayo tutaongea leo yako mbali sana na uhalisia wenu, kwa sababu either wewe ni mwanaume na haujaoa, alafu kama vile hauna mpango wa kuoa. Kwa hivyo yani tayari mpaka saa hizi unashindwa kuelewa huyu mchungaji hivi vitu leo haelewi kwamba watu tuna mambo serious zaidi ya kupambana nayo kwenye maisha. Just walk with me. Nilikuwa ninasikiliza kitu fulani, nafikiri ni siku chache zimepita. Wangapi tunafahamu Disney? Wale jamaa wanatengeneza katuni za watoto. Tunafahamu Disney, si ndio? What is it? Ni kampuni ama ni nini? Whatever. Disney wanatengeneza katuni za watoto. Sikia walichosema. Mwaka 2022 walisema hivi. Disney, hawa ni maarufu kutengeneza katuni za watoto. Mwaka 2022 walisema shauku yao ni kusema ndani ya miaka 5 wawe wamefikia mahali ambapo 50% ya characters wanaoigiza kwenye zile katuni za watoto, 50% is either wawe ni gay, kwa maana wawe mashoga, ama lesbians. Na kama hawatajiportray moja kwa moja wakiwa mashoga ama wasagaji, basi at least wafanye vitu kwenye hiyo movie vikionesha kusupport idea ya ushoga na usagaji. Asilimia ngapi watu wa Mungu? 50. Hivi unaelewa? Unaelewa? Sijui kama unaangalia haya mambo yalivyoanza wakati wana introduce kwenye movie, walikuwa wanayaficha ficha fulani hivi. Kadri muda ulivyozidi kuendelea, hawakutuachia tena. Leo ni jambo la sisi kungamua, wakawa wanaweka wazi tu kwamba nani Steve ni mume wa John, plain to see. And now inafika mahali ambapo wanataka at least 50% ya Actors, characters kwenye movie za watoto, kwenye cartoon za watoto, at least 50% wa play nafasi ya ushoga, wa play nafasi ya usagaji. It's a plan. Na sisi sasa wazazi ambao tuko busy na kutafuta hela, tangu kunapokucha tunakimbizana na pesa, tunakimbizana na miradi na mipango na nini, tunarudi jioni tumeshachoka, hatujali chochote kuhusu watoto wetu. Watoto wanalelewa na katuni. Sasa mtoto akirudi shule akishafanya homework, kitu kinachofuata ni kuangalia katuni, si ndio? Cartoons ambazo ndani yake zina mkakati wa kutengeneza at least 50% ya characters ndani yake wawe ni homosexuals. 50%. Mtoto wako amekaa kwenye katuni ambazo wanao produce hizo katuni wana mkakati wa kimakusudi. Ogopa mtu ambaye anafanya kitu akiwa na mkakati wa kimakusudi. Na unajua huo mpango hauharibu wanawake kama unavyoharibu wanaume, si ndio? Kwa sababu mwanamke akiharibika anaenda wapi? Anabaki tu kuwa mwanamke really in a sense. Ila mwanaume akiharibika anaenda kuwa sio mwanaume, anaenda kuwa mwanamke. So in other words, huu ni mpango wa kugeuza watoto wetu wa kiume kubaki wa kiume kijinsia na muonekano, lakini ndani wabaki kuwa ni wanawake. Watu wanaoingiza hivyo vitu kwa watoto ni watu waliopangilia, waliokusudia. Mzazi, usipopangilia, usipokusudia kuwalinda watoto wako, wameenda na maji. Inaanza na kuwaombea, lakini haiishi na kuwaombea. Inaenda hatua nyingine za kuchukua tahadhari za kimakusudi kabisa, kuhakikisha kwamba mipango yote hii ya kimakusudi. Watu wa Mungu, hii ni mipango iliyopangwa na watu wenye akili nyingi sana, imepangwa na watu wenye pesa nyingi sana, imepangwa na watu wenye access kubwa sana kwa watoto. Watoto wanapenda katuni na ndo wamepita huko huko. Vitabu vinavyoandikwa siku hizi vya story za watoto, kinachofanyika kwenye movie kinafanyika na kwenye vitabu vinavyoandikwa vya story za watoto. Unamnunulia mwanao kitabu, kumbe unamnunulia mwanao kitabu kikamuuzia idea, kikamuonesha jinsi ambavyo it is very okay kwa shoga. I was talking to, nilikuwa naongea na rafiki yetu mmoja. Did you know kuna mataifa sasa hivi mchungaji hawezi kusimama kwa ujasiri kama nao simama nao leo kuongelea ya mambo. Did you know that? Vinyi wazee mnaelewa how hard this is. Unaelewa jinsi ambavyo hili jambo linaogofya? Sasa ukitaka kuangalia uzito wa hili jambo, fikiria miaka 15 kutokea sasa itakuwaje. Ndio uelewe kwamba tusipojua kuchukua tahadhari za kimakusudi kabisa, za kiroho na za kimwili, 15 years from now mambo yatakuwa ni magumu sana kwenye malezi. I know a guy, namfahamu mzee ambaye tulikuwa naye mahali fulani, na kuna siku aliwahi kuchukua bastola kunyoshea mwanae, sio ili kumtishia, na akafyatua kabisa risasi, kwa sababu mzee ana reputation ya kuwa mcha Mungu pale mjini. Kila mtu anamjua huyo mzee ni mtu wa Mungu, a very powerful man of God. Alafu mtoto wake anaamua, wanasema he's coming out. Hi. Mwanae anaamua ku come out, sio kwa kujificha, anaamua kuja public kwamba yeye ni gay. Mzee mambo yakamshinda. Have you thought ungekuwa ni wewe kwenye hiyo nafasi unaweza kufanyaje? You don't want to care. Watu wa Mungu, nisikizeni, nisikizeni, nisikizeni. Mimi naona moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kijana sasa hivi ambaye hauna hata mpango wa kuanza kuomba, wa kuingia kwenye ndoa, labda ni vizuri uanze kuombea watoto wako hata kabla hawajazaliwa. Kwa sababu hata mipango inayosukwa ya miaka 15 inasukwa kwa ajili ya watoto ambao leo wengine hata hawajazaliwa. So kama wanaweza kusuka mipango kwa ajili ya watoto wanaokuja ambao hata hawajazaliwa, nafikiri wazazi ambao ni wa watoto ambao wanakuja hawajazaliwa wanatakiwa na wenyewe waanze kufanya kitu. Don't you think so? Unawekeza hazina ya maombi leo ambayo inaamua miaka 10, 15 baadaye mtoto wako atakapofika umri fulani wa kuanza kufikiria mambo fulani, hazina ya maombi uliyoweka izuie miguu yake kuchagua njia ya uovu, izuie miguu yake kuchagua njia ya uharibifu. Unaweka deposit ya... Sikia mtu wa Mungu, nimekuja kujua kwenye haya maisha, mzazi, kuna kitu unaweza kufanya kwa ajili ya mwanao. Unaweza kumwamulia njia ya kuchukua, sio kwa maneno tu, lakini kwa sababu uliamuru mielekeo ya miguu yake mahali pako pa maombi. In the name of Jesus, ninakataa wanangu hawatakuwa wahanga wa ushoga, hawatakuwa wahanga wa usagaji. You're praying kwenye closet yako. Umechukua mfungo wa siku 3, sio kwa sababu una suspect kwamba kuna dalili hizo kwa watoto wako, ila kwa sababu unajua huo ni uovu ambao unaenea kila sehemu. Unaamua uzungushe wigo wa moto kuzungukia watoto wako. Maandiko yanasema kulikuwa na wigo unazunguka familia ya Ayubu, na shetani hakugusa yeyote kati ya watu wa nyumba ya Ayubu mpaka siku ule wigo ulipoondolewa. Huo wigo unaweza kuuzungusha kwa kusudia kabisa, ukazungusha kwa ajili yako, ukazungusha kwa ajili ya watoto wako. Hii habari itajwe kwengine, sio kwa wanangu.
Hii habari itajwe kwa wengine, sio kwa wanangu. Are you hearing what I'm saying? Lazima kuwe na violence, lazima kuwe na aggressiveness ya kulinda watoto. They are planning, strategically planning, wakitumia pesa nyingi, pesa nyingi. Alafu mzazi yuko tu sehemu nasema, Bwana atanilindia wanangu. Just like that. You are a joker. Kanisa la Bwana, hallelujah. Have you heard maandiko anasema mauti imeingia kupitia madirishani? Unajua nyumba ilivyodesainiwa, mahali pa kuingia ni mlangoni. Mahali pa kuingia ni mlangoni, ila kuna wakati mauti. Na sasa tunajua mauti sio kufa tu kimwili. Hizi issue zote za ushoga sijui ni madhihirisho ya roho ya mauti, kwa sababu wanaume wanakufa. Come on, talk to me. Anasema mauti imeacha kupita mlangoni ambapo kila mtu ataiona ikija, imeamua ikapite madirishani, manake iingie kwenye familia zetu kwa njia ya siri. But we are not stupid. We are not blind. We are smart people. Sema katika jina la Yesu, kuhusu uzao wangu, kuhusu nyumba yangu, majanga haya hayatapatikana. Ushoga hautapatikana. Usagaji hautatajwa kwangu. In the name of Jesus. Naweka mipaka leo, naweka zuio leo. Adui hautaingia kwa wanangu, kwa uzao unaofuata, hata ule wanne, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu naweka zuio leo litakaloishi miaka mia kadhaa kuzuia uzao wangu na uzao unaofuata, hata ule wanne. Hautakuwa muhanga wa ushoga, wa usagaji na mambo yafananayo na hayo, katika jina la Yesu. Hallelujah. You go on a 3 days fast. Wewe kama unafunga ukiona matatizo, ni mtu ambaye hauko smart. Hivi ni vitu vinavyokuita uingie mahali pako pa maombi mapema sana. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Is pastor making sense? Acha watoto wako wakue. Unajua, sikia. Nyoa walokole, haleluya. Unajua moja ya tatizo tulilonalo sisi, tunaona watoto wetu ni wadogo sana kuanza kuwaelewesha haya mambo. Meanwhile, ni kwenye huo huo udogo ndo watu waovu wanakuja kuwapandia mbegu mbaya. Kwa ukichelewa, ukisema usubiri akue, unakuja kwa mtoto ambaye tayari alishapandiwa kitu ambacho sio chenyewe. Are you hearing what I'm saying? Unasikia ninachosema? Sisi walokole, eh? Ukichukua ulokole, ukichukua na Uafrika, ukichukua na Utanzania, unaanza kuwaza haya mambo ni ya kuongea na mtoto kweli? Wewe unapojiuliza kama ni ya kuongea na mwanao, katuni unazompa kuangalia zinaongea naye. Umempa na simu ina internet. Internet haisemi huyu ni mtoto wa mpendwa, kwamba tujichuje wenyewe, tusimpelekee huyu mambo maovu. Tena wangejua kwamba ni wampendwa ndo wangemletea kila kitu kiovu. They are planning strategically kwa watoto wako ambao wewe unaona aibu kuongea nao. Alikuja mtu mezani kwangu wakati fulani, anamlilia mwanae, anasema, "Pastor, I don't know what to do. I don't know what to do." Yaani huyu mtoto ni mpole, ni mtulivu, huwezi kudhani. Na ikifika Jumapili ni wa kwanza kuamsha kila mtu nyumbani, twendeni kanisani. Ila mtoto ashapotea, yani amefika mbali, yani amepotea, unajua amepotea. Amefika mbali, katoto kameshabobea kwenye mambo. Mtoto wa kiume asha left group muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Mama anaangalia dogo anavyofanya bidii kuamka asubuhi, nini, Bible, pambio nyingi. Mtoto mdogo una relax, kumbe ushapoteza mtoto muda mrefu sana. Mauti imeingilia madirishani, maana yake imeingia kwa siri. Na unajua kwa nini? Kwa sababu hatuna walinzi tena kwenye familia zetu. Unajua kazi ya walinzi? Walinzi hawapigi kelele wakiona hatari. Walinzi wanapiga kelele ili, wanakaa macho ili kuona hatari. But you see what is happening, kwamba nyumba nyingi hazina walinzi wa kiroho wanaoweza kuona mauti inapopitia madirishani. Kwa sababu ili mauti ionekane ikiingia kupitia dirisha, ni lazima aweko mtu ambaye ana pay attention kuangalia usalama wa hiyo nyumba. Vinginevyo wote wakijali kuhusu usalama wataangalia mlango. For a person to detect kwamba kuna uharibifu unapita dirishani, maanake mahali pasipokuwa pa kawaida, it means lazima hii nyumba iwe na mlinzi. Wewe ni mlinzi wa familia yako kiasi gani? Maombi mengi tunayoomba kuhusu familia zetu ni maombi ambayo tunaomba kwa sababu kuna tatizo tayari limeshatokea. Na hiyo ni ufunuo wa kukosekana kwa walinzi, kwa sababu walinzi walitakiwa walione tangia likiwa mbali linapokuja.
Alafu walizuie kabla halijafanikiwa. Tunavunja sasa hivi, tunataka tuwakomboe watu wetu, tunataka tufanye nini? Kwa sababu yameshawapata. Na kwa nini yanawapata? Kwa sababu hatuna watu ambao kazi yao ni kuangalia usiku na mchana mianya ambayo adui anaweza kuitumia kuingizia uovu kwa watu wao. You stay on guard usiku. Sikia mzee, hivi unaelewa ninachosema wewe? Yaani namaanisha hivi, akina mama haleluya, akina baba haleluya. Namaanisha kuamka usiku, watoto wako wamelala. Watoto wako wamelala, alafu wewe unaenda pale. Sio kwamba kuna kitu chochote umeona au umesuspect. Unakuwa tu pale unazunguka zunguka pale. Mekota katabalaba. Leko mashakatabalaba. Na unafanya hayo kwa lengo gani? Ni kweli kabisa unatafuta kujua kama kuna kitu kiovu kinaendelea. Mimi ninatendezi hivi nikikutana na tutoto nakashika hivi nakaangalia, kaangalia hivi nakaangalia kama nakakagua, ni kama vile kuna kitu natafuta. Kuna kitu natafuta kweli. Kipo. Mekona kayaskata. Shekota patakaba. Nakaangalia hivyo, ila huku ndani yangu kweli nakuwa na macho yangu ya rohoni yanaangalia kwamba huyu dogo yuko salama. Bwana asifiwe. Do you know why? Watu wa Mungu, najua nimetumia muda mrefu kuongea hili jambo, japo sio jambo pekee ninalotaka kuongea, lakini acha tu niliongea kwa sababu hatuongei sana haya mambo. Do you know kuna watoto wanaingiziwa hizi roho za ushoga na usagaji kwa sababu ya vitu wanavyoangalia, vitu wanavyosikia. Lakini kuna watoto wanapandiwa ndani yao. Kule kuangalia na kusikia kunaamsha tu ile mbegu ambayo tayari ameshapandiwa, mbegu ovu ambayo tayari ameshapandiwa. Nisikilizeni, ulimwengu wa roho una mambo ya ajabu sana. Yaani katoto kanaweza kakalala. Hey, ushakusikia mtoto anasema Yesu alikuja leo usiku. You know those stories. Alafu unamuuliza ilikuwaje, anaanza kuelezea alinifanyia hivi, akanifanyia hivi. Kama Yesu anakujaga usiku, shetani pia anakujaga usiku. Bahati mbaya ni kwamba watoto sio wepesi sana kusimulia ndoto kwa sababu hawaoni umuhimu wa kufanya hivyo. Kuna mtoto anaota ndoto, anachukuliwa, anafanywa vitu vya ajabu kwenye ndoto kwa sababu hana akili kama ya wewe mtu mzima kupambanua kwamba hili ni ovu na ni baya kiasi hiki. Anaamka tu kesho asubuhi anaendelea na maisha yake. So una katoto ambako tayari kameshapandiwa mbegu mbovu ndani yake na wewe haujui. Kalipandiwa kwenye ndoto usiku kakiwa kamelala. Sio kwa maana ya hofu, ila kila wakati chukua katoto kako katikise tikise hivi, sema kwa jina la Yesu, kila mbegu mbaya ambayo adui anaweza kuwa ameingiza humu mnaikung'uta. Sio hofu, ni tahadhari. Kuna tofauti ya hofu na tahadhari. Ili usije ukafika kwa kuchelewa, bora uanze mapema. Shika katoto kako hivi kakung'ute kung'ute hivi. Hallelujah. In the name of Jesus, every seed of evil na kukunguta. Wewe unakaogesha katoto na kapaka tu sabuni, chwa. Bro, takasa na kiroho in the name of Jesus. Uchafu wote wa kiroho kwenye nafsi, kwenye nini, unaogesha kimwili lakini unatumia hiyo kufanya mambo yako ya kiroho. Nakanywesha maji, unayasokomezea hayo maji mavitu humo ndani. In the name of Jesus, haya maji yakachokonoe chochote ambacho sio cha Mungu huku ndani, kitoke. Unakuwa violent, yani unakuwa ni mtu fulani hivi ueleweki yani. Hutaki hizo mambo kwa sababu Mungu atakulindia, si ndio? Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Alafu Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa 12 KJV, King James. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Kama uko hapo sema amen. Anasema kesheni, simameni imara katika imani. Fanyeni kiume, mkawe hodari. Sema na mimi, fanyeni kiume. Maana act like men. Akina mama wote tuwaambie wanaume fanyeni kiume. Waambie tena fanyeni kiume. Haleluya. Wanaume fanyeni kiume. Acha kufanya kikike. Unajua mimi I'm very concerned. I'm very concerned na namna watu wanavyo behave. Wewe mtoto wa kiume unafanyaje mambo hivyo blaza? Una shida gani? Yaani unamuita hapa mtoto wa kiume anavyokimbia anakuja, anakimbia kama mdada. Una shida gani? Pa, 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 pa. Hai! Tupige picha. Unaweka pose kama mdada, una shida gani? Hawezi kuamini, huu sio utani, yani hili ni neno la Bwana kabisa yani. Fanya kiume. Mtoto wa kiume unaongea kama mwanamke. Umelegea legea tu hivi, yani uko huko tu msoft soft, hata uelewi unafanya vitu gani. Na unajua hivi vidalili vinaonekanaga tangu watoto wakiwa wadogo. Mara unashangaa tu katoto ka kiume kanapenda tu kuvaa magauni ovyo, kanavaa tu masketi, mara unakuta dogo dogo la kiume kabisa liko kwenye high heels. Mama sasa utasikia, wewe acha ujinga. Unacheka, unafikiri it is funny.
Yaani mtoto anafanya unacheka naye utafikiri it is funny. Wazee, watu wanaoingiaga kwenye hayo mambo ya ujinga, ukiwaangalia vizuri vidalili vilikuwako tangu muda mrefu. Act like man. Yaani mwanaume unatembea hivi umelegea legea. No, don't do that. It is bad. It is bad. Pastor, ndo nilivyo. Kataa kuwa hivyo. Ndo nachosema. Kataa kuwa hivyo. Kwani sauti inatoka wapi? Si inatoka ndani yako. Ikataze kwamba haitatoka kikike. Iambie we are men, we talk like men. Kwani hatua anayochukua si nani? Si ni wewe? Si uamue kwamba kila hatua anayochukua nitatembea kama mwanaume. Hujui kutembea kama mwanaume, angalia wanaume wanavyotembea wanaume wenzako. Una shida gani? What is your problem? Sikia bro, ukiona mtu anamfanya hayo mambo humu kanisani, haraka sana. Mwambie wewe ni mwanaume. Mwambie wewe ni mwanaume. Stop doing that. You are too soft. Unalalamika lalamika tu, kitu kidogo unalalamika lalamika tu. Yaani kuna watu ni complainers, yani kwenye praise analalamika, kwenye ushering analalamika, kila kitu analalamika. Yani kila kitu kidogo, yani feni, sio kazime pale, pale ni pa kuzimia feni, si uzime. Yaani as though kuna mwanaume mwingine mahali anayetakiwa kuwa anafanya hizo kazi za kumzimia yeye feni. Complaining, complaining, everything complain. Hizo ni dalili mbaya, ni dalili za hovyo. You see that kwa mtoto wako, be very quick. Niliwaambia the other time, hata hii tabia ya watoto kulialia ovyo, katoto kiume kanalialia ovyo kidogo tu, ngee, kidogo. Unampa ili andiko, unasema hivi, act like a man and men do not act like that. Anasema fanyeni kiume. Kumbe kuna kufanya kiume, na kama kuna kufanya kiume kuna kufanya kikike, ndo kikike. Hivyo hivyo. Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. Yaani hapa kuna mtu hivi ukimpa kitu hivi, mtoto wa kiume, ukimpa tu ka assignment kidogo, lazima arudishe excuse. Ndo anachojua yeye kufanya. Yaani it was too hard. Yaani kuna what is your, unajua mimi sometimes I'm like, what is you are a man. Hizo ndo excuse za unarudisha kwa mke wako. Kila siku unarudi nyumbani na excuse. Kila siku unarudi nyumbani na excuse. Hasa unapomsahisha mtoto, msahishe na maandiko. Unanisikia mtoto wa Mungu? Unasikia anachosema? Ukianza kuona mtoto wa kiume anakuwa na tabia za kike, mkamatie ile andiko. Mwambie fanya kiume. Act like a man. Ajue sio hisia zako, ni agizo la kibiblia linalomtaka act like a man. Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa 12. Nakusomea kwenye Kiingereza alafu nitakusomea kwenye Kiswahili. Anasema hivi, Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa 12. King James anasema, be of good courage and let us play the man for our people. Sema, let us play the man for our people. Let us play the man for our people. Yaani maana yake tuchukue nafasi ya wanaume kwa watu wetu. Watu wetu wanahitaji mwanaume abaki kuwa mwanaume. Are you getting this point? Wanawake hawahitaji wanawake wenzao, wanahitaji wanaume. Unapojigeuza unataka kuwa kama mwanamke, what is your problem? Anasema let us play the men to our people. It means our people need us to remain men. Taifa letu linahitaji wanaume wabaki kuwa wanaume. Jamii inahitaji wanaume wabaki kuwa wanaume. Let us play the men to our people. Maandiko yanasema tusiwape version inayotofautiana na sisi ni akina nani. We are men, we are going to play men to our people. Hallelujah. I said hallelujah. Anasema for our people and for the cities of our God and the Lord do that which seems him good. Anasema kwenye Kiswahili uwe hodari. Tabia za kiume hizo. Unini? Hodari. Mwanaume unakuwa hodari. Mwanaume anakuwa hodari. Mwanaume anakuwa mtu wa vita. Unakuwa brave. Unakuwa brave, unakuwa hodari. Yaani unakuta wadada wanalalamika na wewe uko miongoni mwao unalalamika kama wao. Anasema uwe hodari. Tukajitie moyo mkuu. Hapa anaposema tukajitie moyo mkuu, ndio kwenye Kiingereza anasema let us be men, kwa ajili ya watu wetu na kwa ajili ya miji ya Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Be a man. Na watoto wa kike, be what? Be a woman. Hatuwezi kuwaacha. Wanachosha sana eti. Mtoto wa kike unakuwaje na swaga za kiume? Bla wewe dada vipi? Hata kama maisha yanataka uwe tafu, ndio hivyo sasa. Ndio usahau kwamba wewe ni mwanamke. Yes, maisha yanataka uwe tafu. Wewe ni mwanamke. Anasema, nampenda Pastor Chris, anasema katika jeshi la Bwana hakuna wanawake, kuna sons. Isha kuona wanasema hakuna daughters of God. Umewahi kusoma kwenye Biblia wanasema daughters of God? Wanasema sons of God. Na sonship pale sio jinsia ya kiume, ni spirit. Huh? Yes. So you have to be aggressive. Even as a woman, you have to be aggressive. Hilo hatuhitaji kukuambia. So unajua kwamba usipokuwa aggressive utoboi, huendi kokote. Huendi kokote. Ila usisahau kuwa mwanamke.
Oye, shida nyingi zinatokea mwanaume anapotaka kuwa kama mwanamke, afu mwanamke anapotaka kuwa kama mwanaume. Shida nyingi zinatokea hapa katikati. Kama kila mtu angebaki kwenye njia yake, kubaki kwenye utambulisho wake, kubaki kwenye nafasi yake, mambo angekuwa salama sana. Hata kwenye ndoa shida ziko hapo. Mwanaume unaanza kuwa ueleweki, unafanya mambo kama mwanamke, unaendea maisha kama wewe ndo mke, yani utafikiri wewe ndo umeolewa. Mama na yeye haeleweki, kama yeye sasa ndo mume kwenye hiyo familia. Shida. Watoto na wenyewe wanakuwa hivyo hivyo. No, men should act like men. Women should act like women. Sikia, kama uko humu ndani na unalemewa na mambo yasiyo ya jinsia yako, njoo mezani kwa mchungaji. I want you to know mimi ni mtu ambaye sitakuhukumu. Narudia. Yes, I have that boldness to say it. Kama wewe uko humu ndani na unalemewa na mambo yasiyo ya jinsia yako, come see me, especially men, come see me. Unakuwa ujielewi, yani unajiona kabisa hivi kwamba nahitaji ukombozi wa dharura. Na wadada pia unajiona kabisa hivi ueleweki yani. Njoo tukusaidie. Come see me, I'm your pastor. Come see me. I'm your pastor. I'm your pastor. I'm your pastor. Come see me, tukusaidie before it is too late. Ama ishakuwa too late. It is never too late. It is never too late. It is never too late. Watu wa Mungu, mimi sikumbuki sijui ni mwaka gani. Sijui ni mwaka gani. Kuna wakati nilitumia muda mrefu sana nikasema, Mungu naomba unipe jibu. Hivi akija mtu leo ambaye amekuwa ni shoga miaka 10, hivi akija leo nitamsaidiaje? Yaani nitasema hivi nyie utasema tu Mungu mguse. Hiyo kitu ni deep zaidi ya Mungu mguse. Kwa sababu ishakuwa yeye, yani ishakuwa yeye, yani ni kitu ishaingia hivi ndani kabisa sasa hivi. How do you help that person? Hivi unajua kwa nini I'm taking time kueleza haya mambo? Kwa sababu sasa sitaki nione au nataka nione nakuja kukusomea hapa watu na shida zao. Hayo mambo ni mengi watu wa Mungu kuliko mnavyofikiri. Njoo utafute msaada wewe, au niwe nawaita. Sasa wewe mbona sikuelewi? You know I cannot do that. But if you really really see kwamba sielewi kizani kuna dalili fulani hivi sizielewi. Come quick, come quick, run. Tukusaidie wewe. Mungu ametupa majibu ya hilo jambo. We have answers. Tunajua namna ya kumsaidia mtu wa namna hiyo. Tunayo. Considering siku yetu leo kwamba ni siku ya kina baba, kunaongea mambo ili tuwe tunatafakari tu. Jambo linalofuata sio la kina baba, ni jambo la watu wote. Tujitahidi kupatikana kwa ajili ya watu wetu. This is for everybody. This is for everybody. Tujitahidi kupatikana kwa ajili ya watu wetu. Nafahamu namna maisha yanavyoenda, pressure ya kutafuta pesa na mafanikio inazidi kuongezeka kadri miaka inavyozidi kwenda. Watu wanakuwa more aggressive, watu wanakuwa wapambanaji zaidi. Well and good. Concern yangu ni kusema tunatafuta utajiri at the expense of what? Tunatafuta pesa kwa gharama gani? Kuna gharama ni kubwa kuzilipa kwa ajili ya pesa, tusizilipe. Kama gharama ya wewe kupata pesa ni kuacha familia yako, ni kuto kuwepo kwa ajili ya watu wako, please, hiyo gharama imekuwa kubwa sana. Are you getting what I'm saying? Watu wa Mungu, mambo yalivyo sasa hivi, yani dunia ilivyokaa. Now, I'm not being sarcastic. Yani sijui nisemeje. Ninaelewa pressure iliyoko, ninaelewa pressure iliyoko. Ninaelewa pressure ya kutaka pesa, pressure ya kutafuta mafanikio, lakini kama hayo ndo yanakufanya utengwe na familia yako for a very long period of time, I think hiyo gharama is not worth it. Don't you think so? Watu wako busy kuwatafutia watoto wao pesa, na ni huko kuwa busy ndo kuna watenga na watoto wao. Unachofanya cha kutafuta pesa ni kizuri, vipi cha kuwaacha watoto wako? Kwa sababu the problem is moment ambayo unawaacha watoto wako ili ukawatafutie pesa, sio kwamba watabaki bila mtu, watabaki na mtu, watabaki na wasaidizi wa nyumbani ambao sina hakika kama una imani 100% kwamba wanafanya ambacho wewe ulitakiwa kufanya kwenye maisha ya watoto wako. Number 2, wanabaki na shule, wanabaki na elimu, si ndio? Ambayo already ukishaanza kufuatilia unagundua kuna mambo mengi sana yanaendelea mashuleni ambayo yana hatari ya kujeopardize watoto wetu. Wakati wewe haupo, unawaacha watoto walelewe na TV, walelewe na internet, na trust me, haiko vizuri sana kwenye kuinua watoto wa cha Mungu. Ina agenda mbovu sana ndani ya kuharibu watoto wako. So unapokuwa busy unakimbizana, listen, Mungu atusaidie. Again narudia, naelewa pressure ya kutafuta pesa ilivyo kubwa, kwa sababu ukweli ni kusema wazazi wanahangaika kwa ajili ya watoto. I know.
Watoto wapate ada, watoto wavae vizuri, watoto wawe na mahali pazuri pa kuishi. I understand all that, lakini at the expense of what? At the expense of what? Wiki chache zilizopita nimeongea na mtu anatafuta msaada, anasema ndoa yake inakufa, yuko nchi za Uarabu. Namuuliza mume wako yuko wapi? Anasema yupo Kenya. Miaka mingapi nimesema? I think alisema miaka 7. For 7 years mtu yuko Uarabuni kutafuta hela, mume wake yupo Kenya. Wanaonana ikitokea, yaani kwa mfano ikitokea labda kuna msiba mzito, ndo mama anasafiri anarudi. Hivi alitakiwa hata kuripoti kwamba ndoa inakufa? Alitakiwa kuripoti kwamba alitakaje? Now you see that hapa hapa Dar es Salaam mume wake kachukuliwa kapelekwa kikazi mkoa mwingine. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Mama kufunga safari za kwenda hataki, ana miradi hapa mjini, ana miradi anasimamia, anapambana. Kwa anaonana kwa bahati bahati, only to find out later mshikaji ashaoa siku nyingi sana. Hivi wewe unawajua? Yaani mwanaume mwenyewe hajaokoka, uchaji wa Mungu uko chini, ila wewe unaweza ukaamini kabisa kwamba yani yuko Dodoma anatafuta pesa mwaka wa tatu. Now sasa serikali ndio imempeleka kule, tufanyaje mchungaji? Again narudia, I understand the challenge. Ila mimi ninavyoona pesa ni ya muhimu, lakini pesa sio mambo yote. Kama pesa itatufanya tuache yaliyo ya muhimu zaidi ili tukaitafute bila kujua tutaitafuta mpaka lini, nafikiri tushike yaliyo ya muhimu zaidi. Mimi nafikiri watoto wako ni wa muhimu zaidi. Mimi nafikiri familia yako ni ya muhimu zaidi. Unapokimbizana kuitafutia pesa, usiipoteze familia yako. Tuachane na watu ambao wanasafiri safiri. Tuongelee tu maisha haya Dar es Salaam. Maisha ya Dar es Salaam jamani, huu mji una namna yake. Mtu anaamka alfajiri, anakimbizana, anarudi usiku. Kila anaporudi watoto wamelala. Anaamka, wanaonana tu juu juu. Yaani mtoto hauna habari naye na yeye hana habari na wewe. Kwa hata kama kuna uovu unatengenezeka ndani ya mwanao, haujui. Mwamini Mungu akusaidie. Sijui utafanyaje, lakini mwamini Mungu akusaidie kwamba pesa haitakutenga na watu wako. Mungu akupe namna fulani hivi ya kuweza kutafuta pesa bila kupoteza vitu vya muhimu, bila kupoteza watu wako. Mzee wangu mmoja hivi anasema ni muhimu sana baba apatikane nyumbani hata kama hana anachofanya, angalau tu akorome. Yaani unajua kukoroma, mzee akiweko nyumbani akakoroma, kuna mapepo yanafukuzwa na ule mkoromo tu wa mzee. Wewe every day you're not home, every day you're not home, every day you're not home, every day you're not home. Kuna watu hata hawakumbuki ni lini mara ya mwisho walikaa na wenzao wakafurahi. Yaani kwamba tu eti tu hivi wamekaa hivi, wakae hivi alafu hela watatafuta saa ngapi? So they lose touch with each other. Mimi ninaamini mwanamke anatakiwa kutafuta pesa, ila ninaamini mwanamke hatakiwi kuwa overzealous mpaka hana time na watoto. Wanandoa zilizoko na ndoa zijazo waseme amen. Usifikiri sijui kwamba naongea mambo ya nchi ya wapi, najua. Acha tu niendelee kuyaongea. Mimi ni mchungaji wako, sina mtu mwingine wa kuja kukusemesha haya. Acha tu niyaseme. Mtoto wa kike uko overzealous, you don't have time for anyone. Kimbizana na project, eh? Kimbizana na miradi. Ta, ta, ta. You don't care. Yaani kuna watu hivi wako pamoja kwa sababu sasa wana watoto. Yaani kitu pekee kimewabakizaga ni nini? Watoto. Ila wenyewe washapoteza touch muda mrefu sana yani. Yaani ile touch ile touch, ile intimacy ishapotea muda mrefu sana. Unajua Bwana Yesu alisema hivi, mtu hawezi kumtumikia Mungu wa mbinguni. Alisema hawezi kutumikia mabwana wawili, si ndio? Na akawa anaongelea Mungu pamoja na nini? Na mali. Neno alilolitumia pale Bwana Yesu alisema mtu hawezi kuwatumikia. Kwa kumbe pesa na mali vina namna fulani hivi ya kuwa na nguvu ya utawala kwenye maisha ya mtu, kiasi kwamba vinaweza vikamtumikisha mtu. Unahangaika unawatafutia watoto wako hela ili ukawalipie ada. Wakati unapowatafutia watoto hela haukuweko nao. Ile pesa nzuri na kubwa uliyoipata unaitumia kuwapeleka shuleni ambako wanaenda kukutana na mashetani yatakayoharibu maisha yao. By the time wanaondoka kwenda, wanaenda bila foundation. By the time watoto wanaondoka, wanaenda sijui ni maboarding, sijui ni wapi, wanaenda wakiwa hawana foundation, kwa sababu muda ambao ulitakiwa uwawekee msingi ulikuwa busy kuwatafutia hela. Umefanya vizuri kuzipata hela, lakini hilo gap lililoko hapo ni bora usifanikiwe sana kwa maana ya vitu vya kushikika, lakini ulikuweko kwa ajili ya watu wako. Bwana Yesu alisema hivi, Yohana sura ya 5 mstari wa 19, alafu na Yohana sura ya 19 mstari wa 5. Let me give you those scriptures for reference. Hatutaisoma, for reference. Yohana 5 mstari wa 19 anasema mwana hafanyi lolote isipokuwa analomwona Baba akifanya. Yohana 5:19. Yohana 15 mstari wa 9 anasema kama Baba alivyonipenda ndivyo nilivyowapenda ninyi. Kwa mujibu wa Bwana Yesu, mwana atafanya kama anavyomuona Baba akifanya. Kama mwana, kwa maana ya mtoto nyumbani, hana muda wa kumuona baba akifanya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sema nitakuweko kwa ajili ya wanangu. Kuna vitu mzee ni vya gharama sana, hatuwezi kuvipoteza eti kwa sababu tulikuwa tunatafuta pesa. Watu waliopoteza watu wao kwa sababu ya pesa ni wengi sana. They were busy chasing after money. Kuna gharama ya kulipa ili kupata pesa, I understand, lakini kama hiyo gharama Ni kutenganishwa na watu wako kwa muda usioeleweka ni mpaka lini? Maybe you shouldn't pay that price. Stay with your people. You see, tunataka mambo makubwa mno, tunataka mambo makubwa mno. Kaa na watu wako, kaa na watoto wako. Hawatakosa chakula, hawatakosa mavazi, hautashindwa kuhakikisha wana mahali pazuri pa kukaa. Hizo foundations, hizo mambo tatu zikikaa mahali pake, usihangaike kupitiliza mpaka ukaacha watu wako. Be there for your people. Be there for your people. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mnakumbuka sura ya 4 kitabu cha Luka na Mathayo, nafikiri sura ya 4. Bwana Yesu alikutana na shetani, si ndio? Alafu shetani akaleta options mezani. Please listen to me. Shetani akaleta options mezani kwa Bwana Yesu. Anamwambia hauhitaji kupita njia ya msalaba ili kuwa na sauti, ili kuwa na nguvu katika ulimwengu. Wewe nisujudie tu, alafu mimi nitakupa hivyo vitu vyote. He was giving him an alternative. Si kama maisha yamewahi kukuleta mahali ambapo unaona ni ama upite njia ya Mungu ama upite alternative isiyokuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Has life brought you to that point ambapo unatakiwa ujipambanue, uamue kama utapita njia ya Mungu ama utapita mbadala usiokuwa wa njia ya Mungu? Jesus was there at a certain point of his life. Mapema kabisa. Remember, hapa ndo Bwana Yesu anaanza. Yaani tungeweza kusema ndo yuko kwenye kujitafuta at the earliest stage of his ministry. Kama ambavyo some of you mpo kwenye hatua za mwanzo kabisa za mapambano yenu ya maisha, mara zote sana options zitaletwa mezani kwenu. Ni ama utembee na Mungu ukilipa gharama unayotakiwa kulipa ili uwe na matokeo unayoyataka, ama upewe alternative, upewe namna nyingine isiyo hiyo ya Mungu. Shetani anakuletea alternative. You always have those chances. Maandiko yanasema Bwana Yesu akiwa Getsemani anajua kabisa msalaba uko mbele yake, mateso yako mbele yake. Actually muda ndo huu umefika. Maandiko yanasema akaanza kulia, jasho likimtoka kama damu. Anasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Huyu ni Kristo ambaye alikuwa anajua kwamba lazima aupitie msalaba, na aliongea miaka yote kwamba atakufa na atafufuka, kwamba ataubeba msalaba. He knew it, but there came a moment that burden was too heavy ndani ya moyo wake, akifikiri kwamba hiyo ndio njia ambayo lazima aipite. The burden was too heavy, and for a moment he was tempted kutafuta namna ya kukwepa huo msalaba. Sometimes kwenye maisha, njia pekee unayotarajiwa kupita na Mungu inaweza kuonekana ni njia yenye gharama kubwa sana, na kukaanza kuwa na sauti inayokusemesha otherwise. Sasa mnaponisikiliza utafikia mambo hamkutanagi nayo, au mshaacha kabisa njia ya Mungu, mmeshachukua alternative eti. Wadada, Bwana asifiwe. Unalipiwa kodi au unalipa? Nisifuatilie maisha yako, nifuatilie ya nani sasa? Na wewe ni mshika wangu. Unajua haso za kutafuta hela ya kulipa kodi, wakati kuna mtu hahitaji kutafuta hela alipe kodi, analipiwa kodi. Yaani kuna mtu ni mshamba mshamba tu, sio mzuri hivyo kama wewe, sio kwamba ana chochote cha ajabu kuliko wewe, umemzidi mambo mengi tu kwa kweli, ila maisha yake yanakimbia hivi kwa sababu kuna mahali yeye amechagua kufanyiwa vitu, alafu wewe umeamua kupambana. I'm living with you, I know what is happening. Unateseka, yani wewe mpaka leo ni mdada na ni mzuri hivyo, unateseka kulipa kodi. Look at yourself, jinsi ulivyo mzuri mpaka leo unatembea kwa mguu, na kuna mtu hakusogelei hata kidogo kwa uzuri, kwa sifa ulizonazo. Shida yako wewe, misimamo ndio inakukosti. Unampenda sana Mungu. Ushai kujikuta uko mahali ambapo nasema kilichonifikisha hapa ni kumpenda Mungu. Yaani uko kwenye shida, yani unasema kilichonifikisha kwenye hii shida ni kumpenda kwangu Mungu. Yaani kumpenda Mungu ambako kulitakiwa kukupeleke mbele, kuyafungue mambo yako, ndo kumekutia mahali ambapo unasema watu Mungu, unajua injili ilitakiwa yapeleke akina Paulo ikulu, eh? Waalikwe mahali pa juu, ila kuna wakati maandiko yanasema kwa sababu ya kumpenda kwao Mungu na kupenda utumishi wao wakajikuta wako gerezani. Sio kwa sababu walifanya kosa, sio kwa sababu walifanya uhalifu wowote, ila tu kwa sababu they loved God too much. Sometimes kumpenda Mungu kupitiliza, sio kupitiliza, kumpenda Mungu sana, kwa sababu hakuna mpenda Mungu kupitiliza. Kumpenda Mungu sana kunaweza kutia kwenye nyakati ngumu kwenye maisha. Ushaweka msimamo, ulisema kuna njia sizipiti, kuna mahali sikanyagi, kuna mambo siyafanyi. Ushaweka msimamo na huo msimamo unakukosti maisha yako. And sometimes unapoona njia yako inakuwa ngumu hivyo kwa sababu umekaza kumpenda Mungu, alafu watu wasio na Mungu njia yao inaonekana kuwa ni nyepesi, wanaenda. Wakati mwingine unakuwa tempted kufikiri kwamba you're losing something. The question is, wanaoonekana kwenda na kufanikiwa haraka kuliko wewe, wanafanikiwa at the expense of what?
Wamelipa gharama gani kupata hayo ambayo unayapata? Kama gharama ni kumwacha Mungu, kama gharama ni kuacha njia ya Mungu, kama gharama ni kuuvua utu wako na heshima yako ili kufanya vitu vya takataka ndio upate baadhi ya mafanikio, ni bora yaonekane yamekupita mbali. Na I will tell you what, wengi ya watu ambao unaweza ukawatamani kwa sababu ya vitu walivyo navyo, mioyoni mwao wao wanakutamani kwa sababu ya maisha unayoyaishi. Wameshindwa kubaki kwenye njia ya usafi na utauwa kama wewe ulivyofanya maamuzi ya kubaki kwenye hiyo njia. Wewe unatamani vitu vyao, wao wanatamani maisha yako na Mungu. Na japo kwa nje unaweza ukaitwa majina fulani fulani ya kukebehi, ya kudhihaki, wanaoita wanajua mioyoni mwao njia unayoipita wao wameshindwa kuipita. They know it. They know they lost the way long time back, long time back. Unawatamani watu ambao wao wanakutamani, unawaonea shauku watu ambao wao wanakuonea shauku. Na huko humu unanisikiliza, na maisha yako ya Ukristo hayajawahi kukuleta mahali ambapo unaonekana unatakiwa upoteze kwa ajili ya Kristo. I wonder kama unaishi vizuri Ukristo wako. Bwana aliposema habari za waubebe msalaba wao wanifuate, alikuwa anamaanisha hivyo hivyo. Opportunities will come. Most of you hapa ndani ni vijana. I know opportunities do come. I will never forget one day. Mwanangu mmoja alikuja akasema, leo nimejua kwamba ninampenda Mungu. Nikamwambia nini? Akaja akanionyesha fursa aliyowekewa mezani yenye sharti dogo la kumkosa Mungu. Wewe unampenda Mungu? Umekutana na fursa? Au unampenda Mungu in absence of fursa? Kuna fursa zinaletwa alafu zile ndo zitakwambia unampenda Mungu au vipi? Bwana asifiwe. It's like, mzee angalia, hii ndo fursa ambayo nimewekewa mezani. Kukuambia ukweli kabisa, moyo, maini, figo, nywele, kila kitu kinaniambia chukua hii fursa. Lakini najua gharama ya kumwacha Mungu wangu ni kubwa sana. I cannot pay that price. Wewe unamwacha Mungu kwa sababu ya kodi. Watu wanaacha vitu vizito kwa ajili ya Mungu wao, wanakataa vitu vizito kwa ajili ya Mungu wao. Wewe mambo ya aibu, mambo ya aibu, takataka kabisa zinakunyima ujasiri wa kusimama kwa ajili ya Mungu wako. Ada, sio? Ada ni ngumu sana kupata. Kwa hiyo wanatakiwa kufanya mambo ya aibu. Watu wana risk maisha yao kwa ajili ya Kristo. Wewe kupoteza, yani wewe hutaki tension ile ya kusema kodi, yani tu kodi, yani inatosha kabisa kufanya moyo wako kufanya hivi. Itakuwaje? Tarehe za kulipa kodi zimeshaanza kufika, unaanza kujiwekaweka mnana mikao fulani fulani ya hovyo ya kuita pesa ya kodi. Mnaelewa ninachosema nyie? Msikae kama mmekaa mbinguni. Mnaelewa ninachosema? Look at yourself. Wewe maisha ya kulipa gharama kwa ajili ya Mungu wako hutaki kabisa. Kwa nini uhangaike bwana? May God give you grace. You see, kuna mtu tunaongea naye hapa bado kuna mchongo haujaja mezani. Wewe endelea kusema mimi hayo mambo niko mbali nayo. Kuna fursa haijaja. Kuna fursa hivi inakuja yenye nguvu ya kukubadilishia wewe maisha na watu wako. Umeletewa fursa hivi mezani, ila inataka umkose Mungu. Will you be able to stand that? Kutoka huko unakuja kumuita Mungu akina Daniel. Mungu wa Daniel. Unamjua Mungu wa Daniel? Unamjua Daniel wa Mungu? Ni rahisi kumuita Mungu wa Daniel bila kutaka wewe kuwa Daniel wa huyo Mungu. Daniel ambaye anasema kuna vitu hatutakula, kuna vitu hatutafanya, kuna njia hatutapita. Mungu wa Daniel alifanya kwa Daniel alivyofanya kwa sababu ya Daniel wa Mungu. Kwa sababu kuna mkao Daniel alikuwa nao, kuna posture ya moyo, kuna misimamo fulani akina Daniel aliweka. Generation hii hatutaki kuweka misimamo kwa ajili ya Mungu. We don't want that. Wewe mchungaji unaongea tu kwa sababu wewe ni mchungaji. Wewe unajua fursa zinazokuja mezani kwangu au unaongea tu? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Will you pay the price for Jesus? Will you pay the price for Jesus? Will you truly, truly pay the price for Jesus? Alisema mtu anayetaka kunifuata afanye nini? Anifuate alafu afanye nini? Aubebe msalaba wake. Aubebe msalaba wake. Na ukisoma vizuri lile neno aubebe ni jambo ambalo mtu anafanya kwa kujirudia rudia, sio mara moja. It means kila siku unapoamka asubuhi una fursa ya kubeba msalaba au kufanya maisha bila msalaba. Are you ready to suffer for Jesus or not? You have to make that decision. Ili mwisho wa siku Mungu akasema hivi, well done. Watu wa Mungu, haleluya. Sikia mtumishi wa Bwana, kuna watu wakifa Bwana anasimama ili kuwapokea. Maana wanasema siku Stefano anakufa alimwona Bwana amesimama akampokea. Sio tu kwa sababu alikuwa amezaliwa mara ya pili, kwa sababu ya gharama aliyoilipa. Katikati ya mambo yale yote hakumkana Bwana, hakumtukana Bwana. At the point of his death, Kristo akasimama ili kumpokea. Utaingiaje mbinguni wewe? Kuna watu sio tu kwamba Kristo hatasimama, hamna shughuli itakayosimama. Yaani kama vile hujaingia mbinguni, yani kila kitu tu kinaendelea vizuri. Yaani kila kitu kama vile hamna mwana aliyeingia. Ila kuna watu wanavyoingia, hivi unaelewa Kristo kusimama, unaelewa maana yake? Kama Kristo alisimama, ni nini ambacho hakikusimama? Kuna mtu anaingia. Mtu ambaye mpaka pointi yake ya mwisho anapigwa mawe, anawaambia watu, anasema hivi, habari hizi zilitabiriwa.
Huyu ninayemwongelea alinenwa tangu zamani za mababu. This man amesimama na msimamo wake kwa sababu anajua hii ndo njia. Hai, how can Jesus be seated na mtu kama huyu anakuja? How? Muulize rafiki yako, uko tayari kulipa gharama kweli? Actually muulize, are you paying the price? Muulize, unalipa gharama? Muulize, unalipa gharama? I know the stories of some of you. Tulipeni gharama watu wa Mungu, hatuchelewi. Mungu hata tu disappoint. Hatuwezi kumwangalia alafu tukafedheheka mwisho wa safari. It is not possible. We will not be ashamed. We will not be ashamed. Let us pay the price for Jesus. Imagine, imagine siku unasimama mbele za Mungu alafu kitu kinachokunyima credit ni mwanamke. Imagine. Imagine siku unakuja kusimama mbele za Mungu. Kitu chako kinasomwa hivi, you are awesome, isipokuwa kuna mwanamke fulani aliingia kwenye maisha yako. Pleasure ya dakika ikakunyima utoshelevu wa milele pamoja na Mungu. What a tragedy. What a shame. What a shame. Mungu atusaidie tusiwe wahanga wa hayo. I said Mungu atusaidie tusiwe wahanga wa hayo. Mungu atusaidie tusiwe wahanga wa hayo. There is a price to pay. Kutembea na Mungu kuna gharama. Tuilipe hiyo gharama. Naomba niwakumbushe wanaume walioko humu ndani na hata wanawake walioko humu ndani. Don't try to be God. Naomba nirudie tena, mambo mengi nayoongea leo naongea kama vile sielewi pressure iliyoko juu ya wanaume. I understand. Ninajua kuwa mwanaume, kuwa mume kunakuja na pressure kubwa sana ya mahitaji ya kifamilia, matarajio ya jamii nzima ambayo jamii inayo juu ya mwanaume. All that comes with a very big pressure. Na hayo matarajio ambayo watu wetu wanayo juu yetu yanaweza kufikisha mahali pa kutufanya tusahau kwamba sisi ni wanadamu, sisi sio Mungu. I will be a husband to my wife, but I will not be God to my wife. Nitakuwa mume kwa mke wangu, lakini sitakuwa Mungu kwa mke wangu. Nitakuwa baba kwa watoto wangu, lakini sitakuwa Mungu kwa watoto wangu. Nitajua mipaka yangu kama mwanadamu inaishia wapi. Nitai-embrace hiyo mipaka yangu na nitahakikisha watu wangu wanajua kwamba mipaka yangu ni hii. Kuanzia hapo kwenda mbele ni ishu za Mungu. Nisidaiwe mimi mambo ambayo anatakiwa kudaiwa Mungu. Unapoanza kufikiri kwamba unaweza kukidhi mahitaji yote ya watu wako hadi yale ambayo ni Mungu anatakiwa kuyakidhi, unajiset up kuingia mahali ambapo uta break under the pressure of those demands. We are only men. We can go as far as we can. Kuna mahali tunaishia na tunamwachia Mungu. Watu wenye mioyo mizuri wanaishia kwenye nyakati ngumu kwenye maisha kwa sababu wanaona kama vile wanatakiwa kukidhi uhitaji wa kila mtu. Wafanye watu wako wawe wanajua kwamba wewe sio Mungu wao, wewe ni mtu wao. Kuna tofauti ya mtu wa Mungu na Mungu wa mtu. I can be a man of God, but I'm not a God of a man. I know my limitations and I embrace them. Kama jambo linakupa stress, kama unadaiwa kitu ambacho unajua hauwezi kudeliver, waite wanaokudai. Kama ni mkeo, kama ni mkeo, kama ni mmeo, waite, waambie njooni tupige magoti tuombe. Kuna zaidi ya mimi, kuna Mungu mbele yangu. If you don't learn to direct your people, usipojifunza kuielekeza familia yako kwa Mungu, ikafikiri kwamba mambo yote yanaishia na wewe, unajiset up. You're setting yourself up. Si wanakuja wanakulilia, wakusikia na wewe wakati mwingine unalia mbele za Mungu, unajililia. Wewe unamwambia mwanao njoo, njoo tuombe. Juzi nimefurahi, jana actually, mtoto wa dadangu alikuwa anamwombea babake. Mtoto wa dadangu anamwombea babake, anasema Mungu msaidie babangu, nguvu zake hazitoshi. Katoto kadogo kasema nguvu zake hazitoshi, naomba umpe baba hela ili baba amsaidie mtu fulani. I like that. Sasa wewe katoto kako umekafundisha kujua kwamba yani kakifika kwako kamefika kwa Mungu. You would die. Did you know hata mume angekuwa anakupenda vipi, kuna furaha na utoshelevu unaweza ukaupata kwa Mungu peke yake. Usidai kwa mtu vitu ambavyo unatakiwa kudai kwa Mungu. Ni makosa, unataka kumuua huyo mtu. Men are under pressure. Wanaume wako kwenye pressure kwa sababu wanadaiwa hadi vitu ambavyo watu walitakiwa wajifunze kumdai Mungu. Hivi kweli jamani, hivi furaha unaweza kumpa mtu? Hivi furaha ni kitu ya kupewa na mtu? Furaha ni issue ya wewe na Mungu wako. Kwanza ni moyo ulioshibishwa tu ndio unaweza ukashiba. Moyo ambao una utoshelevu katika Mungu ndio moyo ambao Mtu hahitaji kutumia nguvu kubwa kuufurahisha. Ukikutana na mtu ambaye ana gap huku ndani ambao litakiwa lijazwe na Mungu na Mungu hajalijaza, na wewe sasa ndo unaingia, you are a dead man. You are a dead man. Yaani unajaribu kwenda kuingia kujaza nafasi ambayo Mungu alitakiwa kuijaza. Always wakumbushe watu wako, baada ya wewe kuna Mungu mbele. Na sometimes pull them to prayer. Waambie njoni tumlilie Mungu. Let us cry to God. Imagine hivi, unajua maisha kama haya ni maisha yasiyokuwa na stress. Yaani watoto wakishajua kwamba hivi wewe nawe unatingwaga, na ukitingwa mnatakiwa muelekee kwa authority ya mbele zaidi, Mungu, umeua kila kitu. Na mfahamu mtu miongoni mwetu ambaye hivi unajua kama mtoto wako ameshafikia umri fulani hivi, alafu kila ukimwambia sina kitu fulani analia mpaka anataka kufa, hujamsaidia huyo mtoto. Na mfahamu mtu humu ndani ambaye akimwambia mwanae sina hela, mwanae ndo anayemwambia anasema kwa hiyo tumuombe Mungu. Isn't that beautiful? Isn't that beautiful? Imagine mwanao ndo anakwambia, baba, kama sasa hii haiwezekani, basi tumuombe Mungu hii akusaidie. Afu dogo ni muoni sana yule. Anasemaga ukifanikiwa si utanipa. Yaani tumuombe Mungu, lakini maombi yakijibu percent yangu nataka. Huyu ana akili ya mfanyabiashara. Anataka percent. Tunaomba majibu yatapatikana, ila yakipatikana make sure sehemu ya deal lako, sehemu ya agano ya wewe unaifanya. Na hamna maombi mazuri kama ya kuombewa na mwanao. Mtoto wako hana dhambi hata moja, ndugu yangu. Hajaiba, hajafanya chochote, mtoto msafi, unamletea prayer list. Unakuwa tu unamlipa, unamwambia ikijibiwa hii nakupa mtonyo. Una akili wewe, shida yako unaenda polepole. Kuwa na hizi akili. Ajiri mtoto wako awe prayer machine yako. Ajiri mwanao. Ambia sasa kuna hii issue. Ukiomba hii ikipatikana, ulikuwa unataka nini tena? Ukiomba hii mambo hii, Mungu akijibu akifanya hapa, mimi nakupa ile kitu. Alafu si umemfundisha mwanao kuomba au watoto wako wawafundishi? Fundisha watoto wako kuomba alafu nawapa assignment. Ni namna nzuri ya kuwasaidia watoto kukua kwenye eneo la maombi. Unaambia omba, tukipata majibu nakupa matokeo. Mimi nitakutendea mema wewe, Bwana sifiwe. Kuna dogo mmoja aliyekusema mamake alisikia hizi akili, nilimshauri shauri hizi akili, akamfundisha dogo afu akasema, mama, nikimwomba Mungu hivi akifanya kwako, wewe utafanya hivi kwangu? Ndio. Akasema mama, imekwisha. I have never laughed in my day. Akasema mama, imekwisha. Na guess what? Dogo aliomba. Actually nafikiri hata hakuomba. Alimwambia tu nitaomba, alafu sijui ni kesho yake sijui, au sijui ndo aliomba kimoyomoyo au sijui aliomba dakika, we don't know. Ila just tomorrow nafikiri. Bang. The thing is there. Nikamwambia yule mama, nikasema shida yako wewe, hiki kitu kikubwa kimetokea hivi, kesho utasahau. Utakutana na kitu likubwa alafu unaacha kwenda kulipeleka kwa man of God. Kwa sababu huyu sasa sio mtoto wako, huyu ni man of God nyumbani kwako. Nenda ka report kesi zako kwa man of God. Mwambie man of God, I have come. I have come again. Can you settle this one for me? Unajua kuna watoto wana namna, wana capacity za ajabu sana, ila hatuwatumii kwa sababu sasa si ni watoto. Don't be slow. Don't be slow. Don't be slow. Weka mezani hapo, mnaongea percent. Na ulipe sasa madeni yako, kwa sababu utakuwa unamdhulumu mtumishi wa Mungu. Yaani dogo akigonganisha majibu yakipatikana usipomlipa, una kesi ya kujibu. Kwa sababu huyo dogo maana yake anaweza akarudi mbele za Mungu kusema hakunilipa. Alafu Mungu akaamua akukabili. Bwana, watesi wameniinukia. Praise the Lord. Give them challenges. Wape wanao challenge za maombi. Na moja kati ya challenge nzuri ni kwamba matokeo yakipatikana tuna share faida. How do you like that? Sasa baba anaomba kitu fulani, hauna. Usimpe uhitaji wako, mpe zaidi ya uhitaji wako afu akaombe. Fundisha imani. Unajua Yesu alisema hivi, mtu akitaka kuyarithi mambo ya ufalme huu awe kama nani? Kama watoto. Maana watoto wana quickness ya kucatch mambo ya roho. Give them the assignments. Will you do that? Mwisho, remember your why. Remember your why. Kumbuka sababu zako. I think moja kati ya vitu vitamsaidia mwanaume kuendelea kubaki kwenye mapambano yake kama mwanaume ni kukumbuka sababu ya mapambano yake. Remember your why. Kumbuka sababu zako. Nyakati za pressure, nyakati ngumu, kitakachokusaidia kuendelea kubaki kwenye mapambano, kuendelea kupursue kitu ambacho unakifuatia ni kukumbuka kwa nini unakifuatia. Never lose sight of your why.
Waebrania sura ya 12 mstari wa pili. Waebrania sura ya 12 mstari wa pili. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Kitu kilichomsaidia Bwana Yesu kuvumilia mateso ya msalaba ni furaha iliyowekwa mbele yake. It means kuna picha Kristo alikuwa anaona ya nini kitatokea kama akiubeba msalaba, kama akipitia mateso ya msalaba. Na ni ile picha aliyokuwa nayo ndo ambayo ilimpa nguvu ya kuweza kuvumilia aibu ya msalaba, mateso ya msalaba. Aliendelea kwa sababu kuna kitu alikuwa anaona. Macho yako yasipopoteza picha ya nini unataka, ukiendelea kushikilia picha ya nini unataka, unaweza kuwa tayari kulipa gharama. Isn't that true? Na nafikiri hii ni kweli kuhusu wazazi wengi sana. Kinachowafanya waendelee kupambana, waendelee kuhustle, kuna kitu wanatafuta kwa ajili ya watoto wao. Isn't that true? That is what wakes them in the morning. They have goals for them as a couple. They have goals for them and for their children. Maandiko anasema Yesu aliangalia kilichokuwa mbele yake, kikampa nguvu ya kuvumilia. Mara zote angalia utukufu utakaofuata baada ya mateso ambayo unaweza kuyakabili. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 3 kuelekea wa 5. Anasema umemjua baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Mungu aliwatia watu chini ya nyayo za Daudi. That's a powerful expression, si ndio watu wa Mungu? Hapa anasema ila leo Mungu wangu amenipa amani kila upande. Sema na mimi, ila leo Mungu wangu amenipa amani kila upande. Hakuna adui wala tukio baya. Sema ila leo Mungu Bwana wangu amenipa amani kila upande. Hakuna adui wala tukio baya. Imagine hayo maisha. Anasema hakuna adui wala tukio baya. Listen to me. Hey, I'm finishing this, so get this one. Bwana sifiwe. Hili andiko kwa miaka mingi limenipa sababu ya kuendelea kupambana na kuishi aina fulani ya maisha. Maandiko yanasema kuna wakati Suleiman aliangalia maisha yake, akiangalia upande huu, upande huu, haoni adui, haoni tukio baya. All is well with him. Kila kitu kiko set up. How did he get to that place? Mstari uliotangulia anasema Daudi babake Suleiman alipigana vita nyingi sana. So the reason Suleiman leo hana adui upande huu wala upande huu ni kwa sababu siku za uhai, siku za utawala wa mzee Daudi alipigana na hao maadui, akawanyamazisha, akawaweza. So Suleiman mwanaye anapokuja anakuta hakuna adui wa kupigana naye. Imagine kama kila mzazi angekuwa na akili hii kwamba kuna maadui lazima tuwakabili na kuwashinda leo, ili watoto wetu wanapokuja nyuma yetu wasihangaike tena na hao maadui. Kuna mashetani lazima tuyaangushe leo. Kuna mashetani lazima tuyakabili leo. Kuna vikwazo lazima tuvisettle leo once and for all, ili watoto wetu wanapokuja nyuma yetu wasikutane na vikwazo vile vile ambavyo sisi tulikutana navyo. Imagine kama hiyo ndo drive ya kila mzazi. Maanake kuna wakati unasikia kukata tamaa na kurudi nyuma, ila ukikumbuka kwamba kurudi kwako nyuma kuna maanisha watoto wako na wenyewe waje kwenye hilo hilo jambo wakabiliwe nalo. So sometimes unaamua nitakabiliana na hili jambo mpaka Mungu atupe breakthrough kwenye hili jambo, ili wakati unaofuata wanangu wakija kujikuta kwenye nafasi ambayo mimi niko leo, wasihangaishwe na yaliyonihangaisha mimi. I think that's a powerful drive. I think that's a powerful drive for life. Ndio watu wa Mungu. I want to fight not just for myself, but for my generation. I want to be at my best, not just for me, but for those that come after me. It means sometimes energy ya kuendelea kupambana inatokana na kujua ni watu wangapi unawawakilisha katika hayo mapambano yako. Kushindwa kwako ni kushindwa kwao, kushinda kwako ni kushinda kwao. So you're going to have to fight not just for you, but for those that. Hallelujah. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. The reason why lazima utoboe ni kwa sababu kutoboa kwako kunahusu watu wengine. You must be big not just for yourself, but for those that come after you.
Kanisa la Bwana, haleluya. Hata hustle zako zinakuwa ni hustle za ukombozi. I am hustling sio ili nipate kitu cha kula. I am hustling sio ili nipate tu nyumba. Nina hustle kwa sababu hizi hustle zinatakiwa zitengeneze ukombozi kwa ajili ya generation inayokuja nyuma yangu. If that is your drive, nothing will stop you. And the truth is, kuna maisha yetu, kuna namna maisha yetu yameenda leo kwa sababu wazazi wetu walikuwa na aina hizi za akili walipofanya maisha. Come on, talk to me. Haujajua gharama ya kusoma inafananaje kwa sababu mzee alipambana siku za uhai wake. Akiwa na nguvu akasema, I'll fight my way mpaka wanangu wasome. It is this generation ndo ambayo inakuwa ni selfish. Tunapoteza ile sense ya responsibility kwa generation zinazofuata nyuma yetu. We should never forget those that are coming up after you. Wakute umeacha footprints za ushuhuda mwema, ushuhuda bora, watu waliomcha Mungu, watu waliotembea na Mungu, watu waliomtafuta Mungu, alafu bado wakafanikiwa sana katika maisha. We must leave the footprints for those that come after us. Kanisa Bwana, hallelujah. I know you will not fail kwa sababu hatima za watu wako zinategemea hatima yako. I said you will not fail kwa sababu hatima za watu wako zinategemea wao. Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. Sema, I will not fail in the name of Jesus. Sema tena, I will not fail in the name of Jesus. Sema, I will not fail in the name of Jesus. I will not fail in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nipe neema leo kwa ajili yangu na kizazi changu. Nipe neema leo kupambana kwa ajili ya wanaokuja nyuma yangu. Yekomashata yakatabaya lekomasekete laliagabada yakadibalagadaba lokopreketelia likaribande keliba lakataba lekomasakata. Lazima nifanikiwe kwa ajili ya wanaokuja nyuma yangu. Lazima nifanikiwe kwa ajili ya wanaokuja nyuma yangu. Lazima nifanikiwe. I will not fail. Habari yangu haitaishia hivi. Habari yangu haitaishia hapa. Habari yangu haitaishia hivi. Kalama shakatama yekoma seketele bashakata likomarimandalagadia ligo baroske telebada lakatabina mekopakata yakadiba lagadaba. Daudi, lazima upambane kwa ajili ya Suleiman. You must face your wars. You must fight your battles. Lakani masekete lakuda gabalagada, ili miaka kadhaa baadaye iwe heri na uzao wako, kwa sababu wewe ulifanikiwa vita zako. Mandeketeketele mashakata yakani mandeleko takatakatabaya liga baruza kadia mekopakata yakani malogodo shakata lekani magadea likobragada ligo baroske lekatabaraba makataba liko parida liko paredeska lakataba yakataba ye yekoba shakata yakataba yagaba lekapakatakatakata. Kama kuna mtu anaomba, kama kuna mtu anaomba, kama kuna mtu anaomba, sakere lekora rakata lekoba sekete. Mwambie Baba, kwa ajili yangu usiache nikwamie njiani. Kwa ajili yangu usiache nikwamie njiani. Usiache nikwamie njiani. Nina burden ya kusaidia generation yangu. Nina burden ya kusaidia wanaokuja nyuma yangu. I have a burden. Tunapoendelea kuomba, wanaume wote wanaweza kuja hapa mbele. Tunapoendelea kuomba, usiache kuomba. Lakani masoko tamanamaya liga baroze keteleba shakidaba legorene kerima sakatabaraba la mangara kira karedeskete. Kanisa, omba kwa ajili ya wanaume wote, omba kwa ajili ya wanaume wote, omba kwa ajili ya wanaume wote, kwamba Bwana anapowatafuta wanaume atawakuta kwenye nafasi zao za wajibu, za uwajibikaji. Kala maseko takata lekomandekeli masakata badaba lego bariga balakata balida leko masakata yakali makadega. Kila kinachoshindana na ile mbegu ya wanaume, ile ofisi ya wanaume, kila kinachoshindana na hiyo ofisi ya wanaume kianguke katika jina la Yesu, kikuache sahihi. Kila kilichokula nguvu zako, kila kilichoharibu nguvu zako, kila kilichokudhoofisha azaman lekana mashia lego baraga lakadi balagade. Wako wapi wanawake Wanaoweza kuomba kwa ajili ya wanaume. Ekuriata nane lekobazada lekabaraga likobarida lekobasekete. Wewe ni Daudi ambaye lazima upambane kwa ajili ya Suleimani wako. Mwambie Baba, nipe neema leo kwa ajili ya Suleimani wangu, kwa ajili ya wanangu, kwa ajili ya uzao unaokuja baada yangu. Lazima nipambane na kushinda. Give me grace today, give me grace today. La kariba lekobaragabadaba lekatabredegedelegaraba Masakata yekomasekota yakatabariba lekamanda kabarabagada. Waliofikia mahali pa kukata tamaa, waliofikia mahali pa kupoteza matumaini ya mapambano, you're being renewed. Unahuishwa, unahuishwa, unahuishwa. La! Omba my brother, omba, omba my brother. Lekoma sakata yekariba dego balagadaba Balakatakata barabaraba lekoma sekete shakata yekopakata yakalibrakata lekoma sekete. Usisubiri mkono wangu, usisubiri mkono wangu, subiri mkono wa Bwana. Mwambie Baba, uniguse, niingizie neema nayohitaji, niingizie upako unaohitaji, niingizie hekima nayohitaji, niingizie kibali ninachohitaji. Bakata pare, tunasimama kwa niaba ya wanaume tunaowajua, wanaotuhusu, hata ambao hawako hapa. La kadiba lagada yekomashakia liga balakatakata lekobakata. Mungu aliyekupa wewe kuwa mwanaume anayo neema ya kukusaidia. Mungu aliyekupa wewe kuwa mwanaume anao upako kukusaidia wewe kutimiza nafasi yako kama mwanaume. As you're praying right now, as you're praying right now. Makatakata yekomasakata yakadibalagadagaba lekomasekete rakadia ligobarekete radoska paliba likaparagada yakate bregete legabagada. Omba my brother, omba. Najua ushaomba kabla. Omba sahi like never before. Omba my son, omba. Omba mwanangu, mwambie Baba, weka kitu juu yangu, weka kitu juu yangu, weka kitu juu yangu, weka kitu juu yangu. As a man, niwe na nguvu ya kupambania watu wangu. As a man, niwe na nguvu ya kushinda vita kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu wangu. As a man, ya kadiba lekopakata ya katabare la kadiba la katobregede. Anasema fanyeni kama wanaume, fanyeni kiume. Act as a man, act as a man, act as a man. Nenda utangaze kwamba unaanzisha kitu kipya, unaanzisha kizazi kipya kutokea ndani yako. Kinaanza kizazi kipya, kizazi cha wabarikiwa, kizazi cha wenye neema, kizazi cha wenye neema, kizazi cha wenye neema, kizazi cha wabarikiwa. Nenda utangaze kuanzia wewe, wanaofuata baada yako ni kizazi kipya, kizazi cha baraka, kizazi cha neema, kizazi cha baraka, kizazi cha neema. Omba, omba kama mwanaume, omba kama mwanaume, omba kama mwanaume, omba kama mwanaume. Neno baba ni chanzo. Baba maana yake ni chanzo. Baba maana yake ni chanzo. Mungu amekufanya wewe kuwa mwanaume. Mungu amekufanya wewe kuwa mwanaume, maana yake ameweka ndani yako mbegu ya ubaba. Na baba maana yake ni chanzo. Inatakiwa kianze kizazi kipya kutokea kwako, generation mpya kutokea kwako. Lakatanana yekomasakata yekomakatakata yakadibalagadaba lekomasekete rakaduya lekobagada lakatiatade shakata yekopakata yakatia lekopayata yekataba yekakotoprekete sakakakatakatakatakata Bababoboreketekete lakata pariga balagada. Kila roho zilizowashambulia akina baba walionitangulia kwenye familia, kwenye ukoo, hazitaniweza mimi. Kilichoweza wazee wangu, kilichoweza babu zangu hakitaniweza mimi. Kilicho neutralize hakitaniweza mimi, hakitaniweza mimi. Yuko wapi mwanaume anayeweka maadhimio kwamba kilichowakatisha waliokutangulia hakitakukatisha wewe? As you praying today, Bakata kata kata Bakatopreketekete, sakata, yakatoprekete, lakatia tagade, lakatakata, lekopakatakata, ligabalakadia, lekobasekete, rasukata, yekabalagadabaga, lekopakata, lekobaria, ligabalagada, lekata, likata, yekota, yakata. Maandiko yanasema Lawi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Ibrahimu alipomtolea Bwana sadaka, wako kwenye viuno vyako, wapo kwenye viuno vyako, watoto wako, generation yako ipo kwenye viuno vyako. Lakato bregede, unatangaza nini juu yao? Unatangaza nini juu yao? Unatangaza nini juu yao? Unatangaza nini juu yao? Katakade yakatobrekete yakadia gadadada lakatobrekete razukatia likapakata lekobakata lakadia lekatobrene lekupakata bakatabarere rakatobregedegedere rakadia lekobakatada lekapororo lakatiada lekomangadaba lekatabarere. Ombea haso zako, ombea haso zako, ombea mapambano yako, ombea mapambano yako. Mwanaume, ombea mapambano yako. Mwambie Baba, ninapoenda mapambano yangu yawe na matokeo, mapambano yangu yawe na matokeo, harakati zangu ziwe na matokeo, jitihada zangu zisipotee, zisiwe na kasi ya kawaida. Weka neema yako, weka baraka yako. Bidii kidogo, matokeo makubwa. Bidii kubwa, matokeo zaidi. Wanaume wakiomba, waombe kama wanaume, waombe kwa akili za kiume, waombe kwa mzigo wa kiume, waombe kwa mzigo wa kiume. Wanaume wakiomba wasiombe kilegelege. Wanaume wakiomba wasiombe kama watu ambao wao ndio tegemeo. Kama mwanaume, kwa jina la Yesu ninaiharibu, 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 ninaiharibu. Pray, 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 pray. Haribu kila vita, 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 haribu kila vita. Vita kwenye uchumi wako sio vita inayokulenga wewe, inalenga watu wako. You must pray today. You must pray today. You must pray today. You must pray today. Young man, pray. Pray, my brother. Pray. Something is on you. Pray. Lakadobregete, lakatiatadada, yakatobregede, lakaduba, yekomasakata, yakadebalakata, ligobareskataria. Omba, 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 omba. Je Zagadagabadabayabaskoteketelebas. Bakakakapokotokotobododo. Jamanganakateredebasakataba. Jabababago bagadadedebosa. Libarene keria nararia. Lizogo de belekia katuske. Lemonge redia nahando rediza bahara. Sisters, pray for your brothers. Pray for men, pray for men. Pray for men. Yakana majadaba. Hatutafeli kama wanaume, hatutafeli. Hatutafeli, hatutafeli. Hatutafeli. Jamii inatutegemea, familia inatutegemea, taifa linatutegemea. Hatutafeli kama wanaume. Hatutafeli kama wanaume. Hebu tutangaze hivyo kwamba hatutafeli. We will not fail God. Hatutamwangusha Mungu, hatutaangusha jamii yetu, hatutaangusha watu wetu. Kakakopreketeketebeshakata. Jabagada. Wanangu hawatakuja baada yangu na wakaniangalia kwa huzuni, wakaniangalia kwa kujuta.
They will be proud of me. Wanangu hawatakuwa na role models wa mbali wakaniacha mimi. Yekariba shakata. Yemokotakatabia. Ligabalagadaba. Mezo liakada riadas. Blessed be God. Blessed be God. Hallelujah. Bashatama. Hallelujah. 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 Katika jina la Yesu tumeomba. Now. Generation yako haitakuwa disappointed kwako katika jina la Yesu. Nasema generation yako haitakuwa disappointed na wewe katika jina la Yesu. Familia yako haitakuwa disappointed na wewe katika jina la Yesu. Taifa lako halitakuwa disappointed na wewe katika jina la Yesu. They will be proud of you in the name of Jesus. Neema ya Mungu imeachiliwa juu yako, baraka imeachiliwa juu yako, upako umeachiliwa juu yako, hekima imeachiliwa ndani yako. Kila unachokihitaji kuwa baba bora, kuwa mwanaume bora, kimeongezwa juu yako leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Kila vita iliyokuinukia wewe kama mwanaume haitafanikiwa. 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 You will make it and you will make it big in the name of Jesus. You will make it and you make it big in the name of Jesus. Baba ni chanzo. Wewe ni chanzo cha generation iliyobarikiwa. Generation iliyobarikiwa. Generation yenye neema. Generation ya wacha Mungu. Generation ya wanaoshinda. If that is you, shout amen.